The president alimeet akina Njugush, alimeet Njugush na Butita, na ilikuwa courtesy of Chipukizi.
Mhm. Mhm.
And it's a very interesting meeting because I think Njugush amehint nikawa aliongea juu ya hii 15% tax, najua, because this 15% tax is not going to help anyone.
Mm. Mm. Mm.
Najua it's just going to like kitu anafaa kujua ni online content does not make money like anafikiria inatengeneza.
Mm.
Hii ni content unatengeneza this month, unatengeneza 1 million shillings, the next month utengeneze 2000 shillings, unajua.
Yeah. Mm.
Like you have to put out content for it to make sense, otherwise it's not whatever.
Mm.
But sasa alisema according to yeye Njugush na Butita make more money than him. So how true do you think that is?
Mm. You guys, not true.
Yeah.
I don't wanna angalia. Okay, if kama ako na YouTube account, then maybe. Then maybe.
They make more than his YouTube account.
Yes.
Yeah.
But kusema ati, income na nini, you get that was an insult.
Yeah.
Unless it was a joke.
Yeah.
Because maybe they were there having a light moment. And I wish, because kulikuwa na ka story in, a bigger group was supposed to go and address hii kitu vizuri. I'm not even happy that ili take that, joking route ama nini. There was nothing serious, which it's getting me worried.
Yeah.
But of course, I ati nani, hata pesa ya mayai yenyewe imepanda bei, you guy.
Yeah.
Yeah? That nigga just decided to empty the trays. Yeah?
Onani the president.
The preso. Of course, I you know, I believe you.
Okay.
I think he was just joking, but it was a bad joke at the time because when I address that 15%, I can't say that.
Yeah. Yeah.
I don't know. Wewe sijui unachukuaje.
Nilichukua the same way. I think it kwa ile like cause watu wanacheza like yes, Njugush and especially Njugush kona a lot of endorsements, eh? So if we add the endorsements, of course, because the president earns 1.4 million shillings a month, sindio? And that's ile like salary in quotes, but we know of course it's not that. So if you look at that salary and you multiply it by, if you are to multiply this same salary by 12, eh, ita come to around how much? Itakuwa 16.8 million per year. So is there a probability that someone like Njugush can make more than 16.8 million shillings a year? Yes, the probability is there because of the endorsements. And apart from the endorsements, of course, the live shows, hizi ma TTNT zitaleta do, sinajua. So anaweza kuwa amenini hivo, but kusema that that comes from YouTube, no. Yeah, YouTube, like earning a shilling from YouTube inakuaga, hey, lazima uexpose kundu lako, like as a content creator lazima uonyeshe watu kundu, waambie yeye, angalieni sasa.
Yeah. Kwanga almost sacrificing your people.
Yeah. Yes. So it takes a lot of effort to make that.
Yeah.
Yeah, so hapo ndio niko na shida nayo. Pole, sijui kwa nini sauti yangu imeamua nini, but hiyo ndio kitu niko na shida nayo.
Story ni choking.
Kwa sasa nikana try ku justify why people are being taxed. So I say from the outside looking in, wasata kwa like, hey, these people are making this much money, let them be taxed. But kila nasahau ni salary yake 1.4 million shillings, it's guaranteed every month.
Yeah.
This content creator shit, it's not guaranteed.
It's not.
Yeah, if you don't work, you don't eat. You don't eat, you get weak. Najua, like it's simple, it's very simple mathematics. You have to work for you to eat. If you don't work, alafu pia sometimes you work and you put out some good shit and people decide, no, we are not going to fuck with this. Kama sisi, yeah, si tuli work hapa jo Costa Ojwang.
They're not in that right state of mind. Yeah. Yeah.
Wasee like, fuck, we are not fucking with this. Ah, it's a dope show, like, oh.
Hadi kanini kake kutokangi hapo.
Yeah. Hata nini iya nani anaitwa nani iya David Etale, it's mostly ex soldiers who've really like messed with it, unajua ile.
Eh?
Alafu place kama Twitter na TikTok, the short clips have really gone, but on YouTube people are like, fuck you, you worked, we don't care about this story.
Nah, fuck you. Yeah. Yeah.
Because kuna ile element pia ya Kenya ile wasee wako fascinated na celebrities sana. So even working does not guarantee anything. So for him to say that, but that was not even the bull-ish, the most bull-ish ile alisema, kwa sasa hizi raia zimeanza kumwenjoy. Alikuwa anaitwa, instead of mtukufu rais, anaitwa mtukufu Lies.
Lies.
So mtukufu Lies, because one of the things alisema ni Ati administration yake ili negotiate na YouTube. Hii kwanza Winnie Safi ndiye alishare na mimi hii nini. Ati administration yake li nini na YouTube ndio YouTube ikubali to monetize. Niko like, dude, are you serious, man? People have been monetizing since siku za nani anaitwa Kibaki. You know that?
Yeah.
Alafu because I think siku za Kibaki ama straight at nini Uhuru vile aliingiaga, hizo ndio siku nani, tulikuwa na huyu msee anaitwa nani, tulikuwa na bro wa DNA Andrew Kagia.
Andrew.
Andrew akituambia vile walikuwa nalipwa na nini na Western Union. Yeah, so you had to go to Western Union. And Western Union give you cash. They're not even ready to send it to you via M-Pesa. They'd give you cash and now you have to cross the road with like 300,000 shillings. Because yes, nakumbuka he has this one video that just went wild. Yeah. So you can't lie that you're the one who negotiated. And hizi ndio vitu nashindwa, like when he's lying like this, there's no one correcting him like, hey, Buddha.
Sio time alikuwa Ministry of Agriculture.
Like, yeah. But sasa yeye anasema ametu negotiate like last year. So 'cause kama sasa iko nini tuli monetize when? I think iko nini tuli monetize end of 2021. Yes. So we had nothing to do with him. 'Cause 2021 bado tulikuwa under the Uhuru regime. Yeah. So for him to claim hivo alikuwa like, I don't know. Yeah.
Okay, wale watu wenye yeye amemonetize anafaa tax aanze na wao.
Yeah. Watu wamesaidia kunini.
Yeah, wenye amesaidia bana.
Yeah.
Yeah.
'Cause siku hizi imefika level ingine, nini imefika level ingine saizi I think ana clutch on straws. He's just saying stuff and nashindwa 'cause this is the sober president. The last president was someone ule nikimuona macho zilikuwaga tu red, alikuwa nakaa amewaka, but he used to make more sober statements than this guy, and I find that to be strange. Najua, so I don't know if it's the Holy Spirit that's working in a mysterious way, because asinyiti rada. Alafu sasa attitude ya kutax kila kitu. Jukaa saizi umesikia ndai zitakuwa zikitaxiwa.
5,000. Kuna ni 5K.
Yeah, like an extra like for every seat, for every seat ni thou, I think.
An extra 5K.
So at the end of the year ni 5000. So wanasema whichever is higher, it's 5000 or something low. So ka uko na ka 3 seater ama uko na ka 2 seater, which can be like an SLS Mercedes Benz, hiyo ni 2 seater, ama yuko na Nissan, I don't know kama Nissan nini, Nissan GTR ni 2 seater. Hizo so utataxiwa for every seat. But since it's less than 5,000, now they end up charging 5,000. But so let's say everyone is just going to pay 5,000 for small cars.
Yeah.
And this is something that never existed during both Kibaki's time and pia haikuexist during Uhuru's time. Najua. So right now they just want to milk the cow the best way they know how.
Yeah, man.
Yeah. So uko tayari kununua gari ama?
Unajua hii story itaongeza tu nini corruption.
Yeah.
Because niggas wata find ways on how to import cars illegally.
Yeah.
Ama how to evade.
Hizi gari hawezi hepa illegally hawezi, because I think the way they're going to do it ni saizi insurance companies, uki buy insurance takuwa inabidi una top up.
But
Yeah.
Lakini mimi dream zangu za kundai, unajua mimi nilikuwa na try kuown KAZ jo.
Kwa nini?
Juu nilikuwa nafikiria ati at that time
Yeah.
by the time nafika KBA ilifika 2008.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa najigauge naona
Zi unaota KBA kufika hiyo time, 'cause mi nichukua KBF na KBF yangu nilikuwa naichukua 2009. So KBA to F haiwezi fika haraka hivyo. Yeah, you are still like a kid, guy. Acha mambo mingi. Yeah.
whatever, hizo time tu.
Yeah.
But nilikuwa mi najigauge naona KAZ, nilikuwa mjunior at hiyo time.
Yeah.
Unajua tulikuwa na jiestimate wealth, ulikuwa na equate wealth na hizo vitu.
Yeah.
Gari sijui nini. Ilikuwanga tu it's a class thing, eh?
Yeah.
So vile una grow unapata, you can even survive with Ubers.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na you know how hectic it is like kumanuva tao na ndae.
Yeah.
Unajua Uber utatoka hapo ushuke, hata utajali mahali anaenda kupark, straight to your business, call another, utoke.
Yeah. Yeah.
Yeah, so it's easy. So mi dream za kuonda hizi For the time being.
But at some point you want.
At some point, yes. At some point, yes, of course.
Okay.
At some point, yes.
Yeah. Oh, nilikuwa nafikiri ni forever juu ningeshindwa naye.
Yeah. No. Z, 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 Z. But
'Cause unanijua mimi nakwaga, I'm like one of the first people kuambia gasi like buying a car is not necessary. But kusema that nini, kusema that now we don't want to own forever, I'm like, see, you have to want to own.
No, nasema saa hii, of course, there are priorities. Yeah. But of course then, then unajua, yes, unajua the Kikuyu in me, you guy.
Yeah. At some point. Yeah.
Lazima gari iko na kitu ya kuweka makaa ya ocha, you guy. Na kuni.
Oh, unataka gari ya kunini? Ocha. Oh, okay. Oh, okay.
You guy, utasikia hata hiyo part ya nini wametaxia huko nyuma.
Saizi wana overtax.
Shit.
Wana overtax. Alafu umesikia vile nani alikuwa anabonga juu hata vile Sudan wana tax mandai. 'Cause worldwide electric cars are taxed less because of the carbon footprint and Kenya unajua taka kujua whether ni electric, they just look at the year, and the more latest the car, the more it's taxed. That's why we have a bunch of very old cars on the road, which does not help us. So Kenya imeenda ikiwa like a dump site ya Japan. Yeah, ukitaka kudump gari Japan, unabaki umeleta African countries, no, not Kenya peke yake, because even countries like TZ are worse, because TZ unajua they take any car from any year. Unajua sisi at least kuna hiyo maximum ya 8 years.
Ndio.
TZ hakunaga.
Kwa naleta 68 Impala.
Yeah. Unzaleta hiyo. Although hiyo saa kupata hizo ni hard hizo.
Ndio.
Hizo masijui 64 Impala 60, hizo ni hard kuget. But yes, if you can bring it, you can bring it into TZ.